Ubunifu ni kitu muhimu sana katika biashara na kinasaidia kutofautisha kati ya biashara moja na nyingine. Ukiweka ubunifu katika biashara au kitu unachokifanya, basi ni rahisi sana kuwavutia wateja au watu wengine. Ayo TV imekutana na kijana mmoja aitwaye Peter Moses mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni dereva bajaji na kituo chake cha kazi ni Victoria jijini Dar es Salaam. Amekuwa dereva bajaji kwa kipindi cha miaka 3 sasa.
Ni dereva bajaji kutoka maeneo ya Victoria hapa Tani House. Na muda mrefu kiasi fulani katika hii kazi ya bajaji na almost kama miaka 3 hivi. Na bajaji yangu kidogo iko tofauti na bajaji nyingine ambazo umezoea kuziona kutokana na bajaji yangu ina free wifi. Kwa hiyo popote pale tunapokuwa tunaenda mimi na wewe tunapokuwa safarini katika bajaji yangu, una uwezo wa kuchati free, una uwezo wa kutumia wifi ya bure bila kulipia chochote, na utaenjoy of course kutokana na vitu ambavyo vinapatikana humu, huwezi kupata sehemu nyingine yoyote ikiwemo pamoja na hiyo wifi.
Moja kati ya vitu vinavyomtofautisha Peter na madereva bajaji wengine ni kwamba yeye bajaji yake ameweka free wifi, yani wifi ya bure kwa ajili ya wateja wake. Mteja akipanda kwenye bajaji ya Peter hakuna gharama yoyote inayoongezeka kwa sababu tu ya kuwepo kwa wifi hiyo kwenye bajaji hiyo. Yaani kwa maana nyingine nauli yake ni sawa na bajaji nyingine ambazo hazina huduma hii ya wifi. Japokuwa gharama za usafiri huo bajaji ya Peter ni sawa na bajaji nyingine, wateja wengi wanavutiwa na uhakika wa kupata free wifi wakati wowote wanaposafiri kwa bajaji hiyo. Kuna taxi, Uber, bajaji nyingine lakini hazina free wifi. Yeye hilo wazo amelipata wapi na kuweka huduma kama hiyo kwenye bajaji yake?
Ni idea tu ambayo nilikuwa nayo baada ya kuona kwamba free wifi, mimi binafsi nishawahi kuiona free wifi hadi kwenye mara restaurant, kwenye baadhi ya migahawa kuna free wifi. Nikaamua na mimi niweke free wifi katika bajaji yangu ili kidogo niwe tofauti na bajaji nyingine ambazo umezoea kuziona. Of course pia inanisaidia kwa sababu endapo abiria anapokuwa anaona kwamba kuna free wifi, anakuwa anaweza kidogo kutokuamini anachokiona, lakini endapo anapokuwa ameingia ndani ya bajaji hii au ambapo anapata huduma, anakuwa anaweza kushuhudia kwamba kilichoandikwa kweli kinapatikana.
Huyo ni Peter, kijana wa Kitanzania ambaye ameamua kujiongeza na kuboresha biashara yake, japokuwa kuna vijana wenzie wengi ambao wanafanya biashara hiyo hiyo. Peter anapatikana eneo la Victoria karibu na jengo la Acacia. Kwa huduma zake unaweza ukafika pale utampata.
Kitu kingine ambacho kimenishawishi pia kuweka free wifi ni kutokana na maeneo mengi ambapo tunakuwa tunapita, na asilimia kubwa ya maabiria wetu wanakuwepo ni vijana, hususan wadada. Wadada ndo abiria zetu sana sisi madereva bajaji. Kwa hiyo imenishawishi kuweka free wifi kwa sababu mara nyingi abiria anapokuwa kwenye bajaji yangu anakuwa yupo bored, haswa tunapokuwa labda na safari ndefu kidogo. Anakuwa anaweza kuchati, anaweza akafanya chochote bila kujisikia upweke, bila kusinzia, bila kufanyeje, kutokana na huduma ambayo inapatikana humu. Kidogo inakuwa inanisaidia mimi mwenyewe kutokana na watu ambao nakutana nao, wanakuwa kidogo wanakuwa wananipongeza, yani wananipongeza na wanakuwa wanafarijika kwa kitu ambacho nimekifanya. So bajaji nyingi, so magari, so sehemu nyingi ambazo, so vyombo vingi vya moto ambavyo vina hii huduma ni mara chache sana. Na kama kwenye bajaji hata nafikiri labda niko mwenyewe au sina uhakika, lakini sijaona nyingine ya namna hii.